Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, kwanza niwapongeze sana Kamoga, nifikishie salamu kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri ni mkulima, lakini Mheshimiwa Hussein Bashe pamoja na kuwa mkulima ni mkereketwa wa kilimo, lakini zaidi ya hapo anaumizwa sana na changamoto za kilimo. Kwa hiyo nchi yetu inapita kwenye kipindi ambacho kimepata waziri wa kilimo wa kweli ambaye akilala akiamka anazungumza kuhusu wakulima. Hili jambo sisi wakulima tumefurahi sana. Na mimi kwa nini najiita mkulima mwenzenu? Mimi nimekuwa kwenye familia ambayo haina mshahara, haina biashara. Wanangu huwa nawaambia sisi wenzenu tulikuwa tunakula tunacholima. Yaani unacholima ndio unachokula. Ambacho hukulima hutakula. Na sisi kule sio wafugaji. Kwa hiyo nyama kukutana nayo nadra sana. Kwa hiyo tulikuwa tunakula ugali na maharage kwa sababu ndio tunavyolima, na mboga mboga, mkichanganya changanya kunde, njugu, sijui nini, hivyo vinavyotoka shambani. Basi mmefuga vikuku, mmeshika kakuku kamoja. Unajua mkulima pia kuchanganya mkulima mfugaji sawa, inawezekana, lakini sisi kule kwetu ilikuwa anayelima yuko shambani muda wote. Kwa hiyo ukifuga kuku wengi huko nyumbani, kwa sababu kuku wenyewe kazi yako ni kufungua mlango asubuhi na kufunga jioni. Wanatoka wenyewe, watarudi wenyewe. Sawa. Kwa hiyo wakati mwingine hujali sana, siku nyingine unakuta wako 10, siku nyingine wamerudi 5, wengine hawajarudi, siku nyingine unakuta wameongezeka, sijui wengine walala kwenye miti na nini, kwa sababu tunalima. Kazi yetu sisi ni kulima mazao. Ndivyo tulikuwa tunafanya. Sasa hizi nimewapa stories tu, nimechomekea, lakini lengo langu hapa kwanza nitaka kuwapongeza na kuwashukuru sana Wizara ya Kilimo kwa kazi kubwa na mipango madhubuti mliokuja nayo ya kukitoa kilimo cha Tanzania. Huu mpango ambao Mheshimiwa Rais amekuja nao wa BBT ni mwarobaini wenye kutekeleza mipango yetu kwa vitendo. Tumeuzindua karibuni na sasa hivi tayari vijana wako site wanalima, wanajifunza na wataingia kulima shambani na mashamba yanaandaliwa. Nataka leo hapa wakati nazungumza hapa, nyinyi mnaona kwa sababu mko kwenye vituo hivi vya tamizi viko 13 nchi nzima, mko zaidi ya 800 kama 812 hivi nchi nzima mnapata haya mafunzo. Lakini nyinyi mkitoka hapa mtakwenda kwenye maeneo ambako serikali imeandaa miundombinu na mashamba ili mwende mkaanze kulima. Mtapewa mashamba, mtaanza kulima. Lakini nyinyi mtakuwa walimu wa vijana wengine. Nataka kutoa wito kwa vijana kwa lugha ya Kikinga, this is a serious business. Sasa hivi kwenye kilimo, serikali hii we mean business. Sawa? Tumeamua kwenda hasa kwenye kilimo. Kwa hiyo yule ambaye haamini aende Chinangali akaone maandalizi ya mashamba kwa ajili ya nyie yanayowekwa pale. Lakini programu hii leo imekuja kwa nyie vijana 812, tutakwenda kwa vijana wengine Tanzania. Bahati nzuri nchi yetu tumejaliwa kuwa na kundi kubwa la nguvu kazi ya vijana. Takwimu za sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka jana kwenye nchi yetu zinaonyesha vijana kati ya miaka 15 na miaka 35 ni asilimia 35 ya Watanzania wote milioni 61 karibu 62 hivi. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la vijana, nadhani ni zaidi ya milioni 20 wapo Tanzania. Vijana milioni 20 wakiingia mashambani waende wakalime. Nchi yetu, wataalamu hao kina Kamoga na wizara yao wanasema tuna hekta milioni 44. Tunazolima ni milioni 10 tu. Tena tunalima kwa teknolojia ya chini na ujuzi wa chini, hatulimi kitaalamu kama ambavyo nyinyi mnafundishwa. Kwa hivyo vijana wa Tanzania, mimi nimesema mara nyingi, hatima ya vijana wa Tanzania wa leo, hatima ya vijana wa Mama Samia iko shambani. Kijana ukitaka kukaa mjini unapiga debe, unauza karanga, umetaka mwenyewe. Lakini kwenye serikali hii ya Samia Suluhu Hassan, kijana ukitaka kuwa milionea shambani. Na hawa kina na Wizara ya Kilimo wamefanya utafiti, kina Kamoga na waziri wake Mheshimiwa Bashe na ndugu yangu Anthony Mavunde wamefanya utafiti. Wanasema kwamba Wanataka tutakapofika mwaka 2030 tuzalishe mamilionea vijana zaidi ya milioni 12, 12,000, zaidi ya 12,000. Mamilionea ukiwazalisha 12,000, maana yake kila milionea mmoja ataajiri wenzake. Na ndio maana tunazungumza katika maelekezo ya ilani 2025 tuzalishe ajira milioni 8. Kumbe milioni 3 tunataka zizalishwe kwenye kilimo. Na mimi nataka niwaambie vijana wa Tanzania, tukienda vizuri na Mama Samia kwa mpango huu wa BBT tutazalisha ajira zaidi ya milioni 3. Hakuna sababu ya Tanzania kuhangaika kwenye uchumi wake wakati tuna ardhi lote hili, tuna idadi kubwa hii ya vijana, na wizara yetu ya kilimo imetuletea mpango mzuri huu, na tuna Mheshimiwa Rais ambaye ameamua kuingiza pesa kwenye kilimo, kutoa bajeti ya kilimo kutoka bilioni 250 kwenda 950 na kitu huko. Jamani, wakulima tupewe nini? Gunia la chawa? Na mimi nataka kuwapongeza sana vijana wa leo. Mimi nimevuka miaka 35 lakini bado nina nguvu na nalima. Lakini vijana leo wa Tanzania mnapita kwenye kipindi chenye bahati. Wakati wangu mimi nikiwa kwenye umri wa kati ya miaka 15 na 35 sikuwa na hii fursa. Nilikuwa nawatania hawa wataalamu, naambia sisi unalima kwa kuangalia wenzako wanafanya nini, sio mtaalamu anasema nini. Yaani ukiona hao wanapanda wanasigina na kisigino, nawe hivi hivi. Sawa bwana, mbolea wao wanawekaje? Wanatumia kindude, na wewe unaenda kuchukua kindude unaweka. Sasa sio unachota kwenye mkono. Ukiona bwana ukichota kwa mkono ndio unaweka haraka. Unalichota pop pu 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 pu. Sehemu nyingine zinadondoka punje 2, sehemu nyingine punje 20, sehemu nyingine inajaa mpaka mmea unakufa. Ndio tulivyoishi sisi. Lakini vijana wetu wa leo mnaishi kwenye kipindi ambacho serikali inaleta wataalamu wanakuja kuwafundisha. Sisi wenzenu mkibahatika kupata katekista mtaalamu wa kilimo, akimaliza kuhubiri neno la Mungu ndio anaanza, msisahau Jumatatu kwenda kupanda. Mchungaji. Yaani kule ilikuwa mchungaji anafundisha dini, anafundisha kilimo, anafundisha kuandika, anafundisha kufagia, anafundisha kila kitu. Nyinyi wenzetu leo ukitaka mafunzo ya dini unaenda kanisani, unaenda msikitini. Ukitaka kilimo kuna afisa kilimo anakuja, mapikipiki kina Kamoga au Wizara ya Kilimo wamesambaza pikipiki mpaka saizi 5882. Pikipiki 5882 wameshasambaza, ziko huko kwa wakulima. Serikali hii ya Samia Suluhu Hassan imeanza kutoa ruzuku kwenye pembejeo za kilimo. Tumeshasambaza kwa wakulima saizi zaidi ya tani 300,000, si ndio? 330,000 na kitu huko. Wakulima wamesambaziwa zaidi ya 700,000 wamepewa pembejeo za ruzuku. Yaani ile bei ambayo mwaka juzi mtu ulinunua 140,000 na 50 kwa mfuko mmoja, safari 70,000, 50,000 unapewa. Sasa Mungu atupatie nini? Ndio maana mimi nasema kijana wa leo hii ukitaka kukaa mjini unapiga misere, unapiga mizinga watu, unaombaomba, unahangaika, sijui na nini, unataka mwenyewe. Mheshimiwa Rais hapa Kamoga amezungumza kuhusu Tanzania kuwa wenyeji wa jukwaa, wanasema jukwaa la mfumo wa usalama wa chakula. Ule mkutano utafanyika nadhani Septemba 5 mpaka 8. Unafanyika Tanzania, wa Afrika nzima. Tunakuwa wenyeji kwa sababu Afrika nzima wameona kwamba Tanzania tumeamua kuwa serious na kilimo. We mean business. Wameamua kuja. Kwa tunakuja kufanya mkutano hapa, itakuwa ni fursa, watakuja wawekezaji, watakuja. Hizi zote ni fursa za kuleta hela. Na Mheshimiwa Rais juu yake kaanzisha mfuko wa kilimo. Kwenye mkutano aliozindua tu hili jukwaa hili, huu mkutano huu aliozindua, tayari kuna bilioni 10 kwenye mfuko. Wakulima watakwenda huko watakopa. Mnanielewa? Sasa naomba vijana ambao mko hapa leo, nendeni mkapeleke hizi habari kwa vijana wote. Mkisema nyinyi watawaamini zaidi nikisema mimi Msigwa. Mimi msemaji mkuu wa serikali, wataniamini kwa sababu nasemea serikali. Lakini mkisema nyinyi watawaamini zaidi kwa sababu watakuwa wanajua hawa wanatoka shambani. Hawa wamezipata kweli. Nyinyi mkinyamaza mpango huu hautafanikiwa. Mmenielewa? Mtakuwa wa binafsi na nyinyi wote si mnasali. Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Ataambia nyinyi mlipata fursa ili muwafumbue macho na wenzenu ambao wanafanyishwa kazi huko mjini siku nzima anapewa shilingi 3,000. Kumbe unaweza ukaenda ukafanya kazi shambani ukazalisha zaidi ya 50,000 kwa siku. Si ndio hivyo?
Si mnaambiwa hayo hapa? Kawaambieni wenzenu sasa msiwabanie. Mmeshanielewa? Mkawaambie wenzenu msiwabanie ili watoke huko wanakopoteza muda na kulialia, wanaingia kwenye kuvuta mabangi na kufanya vitu vya ajabu ajabu, vingine ni kinyume hata cha utamaduni wetu. Wengine ni shida tu. Hasa hakuna sababu ya kuwa na shida. Kawaambieni ardhi ipo, waambieni Mama Samia kupitia mpango huu kijana atapewa eka 5 mpaka 10 bure, aende akalime. Wao waje tu kwenye vituo, waende Wizara ya Kilimo, waende kwa maafisa kilimo wakaseme mimi kijana niko hapa, mkuu wa wilaya tumekuja sisi vijana tumekuja hapa tuonyeshe sehemu tukalime. Hakuna mkuu wa wilaya atakayeshindwa kuwatafutia sehemu ya kulima. Mmenielewa ndugu zangu? Atawatafutia sehemu ya kulima, mtaipata. Kama hiyo wilaya iko Dar es Salaam ambako hamna sehemu ya kulima, mtaelekezwa kwenye wilaya ambako kuna sehemu ya kulima. Mtakwenda mtalima, mtapata pesa. Mmenielewa ndugu zangu? Mimi nawashukuru sana, yani naweza nikazungumza hapa mpaka asubuhi. Lakini mjue kwamba mko kwenye serikali ambayo imeamua kuwa serious na kilimo. Sawa? Na nyie historia itaandika wakati tunaanzisha Build a Better Tomorrow, tulianza na vijana 812 na mimi nilikuwa mmojawapo. Tunakokwenda nyinyi kwa sababu ni wa kwanza, nyinyi mtakuwa walimu wa vijana wenzenu. Mtatumia muda mwingi kuwafundisha kwa sababu nyinyi ndio mnajua falsafa iliyopo kwenye mpango huu. Sawa sawa? Na nyie ndio mnakwenda kuandika historia kwamba kwenye mapinduzi ya kilimo Tanzania, tumezungumza mipango mingi sana ya kilimo nchi yetu, lakini safari hii tumekwenda kwenye kutekeleza. Na mimi nataka niwaambieni, Mheshimiwa Rais na kijana wake anaitwa Hussein Bashe, kwenye jambo hili hawana mzaha hata kidogo. Mimi niko serikalini. Umesikia ndugu zangu? Mimi nawaibieni siri, kwenye jambo hili hawana mzaha. Labda sisi vijana tuzingue. Tukizingua watahamia sehemu nyingine. Wataenda kwenye sekta ya madini. Kuna kazi nyingi tu. Ujue uzuri wa nchi yetu inaweza kuofa vitu vingi sana. Tukizingua hapo wataenda kwenye madini. Kwenye madini wakizingua watakwenda kwenye miundombinu huko kujenga magorofa na nini na nini. Watahama, watatoka hapo, wataenda zao siku. Yaani sehemu ziko nyingi. Lakini kwa nini tuzingue wakati tunahitaji? We cannot do that. Si ndio hivyo? BBT. Kuna DJ mmoja anaitwa DJ Ali anasema maneno kidogo. Basi na sisi tupige maneno kidogo, twende tukatafute pesa kishambani, au sio? Ila sisi tusile nyama na kunyamaza. Sisi tukila nyama hapa tukawaambie na wenzetu. Haya, asanteni sana.
Asante sana.